Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana, naomba Mheshimiwa mgeni rasmi ufikishe salamu na shukrani zetu sisi maaskofu kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendeleza na kuimarisha ushirikiano wetu katika kutoa huduma za afya kwa Watanzania tangu hospitali hii ilipoanza. Ilianza kwa jina la Hospitali ya Mwanza, Mwanza Hospitali, na hata baadaye ilipokuja kuitwa Bugando Hospitali.
Ujenzi wa awamu ya pili, yaani wodi ya wagonjwa, ulianza mwaka 2020, na kipekee sana ni kushukuru sana ndugu mgeni rasmi kwa niaba ya serikali na Wizara ya Afya kwa kutusaidia sana kukamilisha ujenzi huu wa jengo la wodi ya wagonjwa wa saratani. Lakini pia hospitali ya Bugando kwa kupitia mapato ya ndani, michango ya wafanyakazi wa hospitali ya Bugando, wadau mbalimbali na wananchi kadiri walivyowiwa. Ndugu mgeni rasmi, kukamilika kwa ujenzi huu wa jengo la kulaza wagonjwa kutakuwa na faida nyingi. Kwa sababu ya muda, naomba nitaje chache. Cha kwanza, kuongezeka kwa wagonjwa watakaopata tiba ya saratani kwa ukamilifu. Hii itachangia sana kupunguza vifo vitokanavyo na saratani. Lakini pili, kupungua kwa kiasi kikubwa kwa gharama za moja kwa moja kwa wagonjwa walizokuwa wakitoa kwa ajili ya kupanga vyumba huko mtaani wakati wa kupata matibabu ya saratani. Na tatu, wagonjwa wengi zaidi wa saratani kufuatilia tiba, kwani sasa mazingira ya kutolea huduma yameboreka sana, na hii hata kwa wagonjwa wa nchi jirani kwa utalii wa matibabu, yani medical tourism.
Umeona wakurugenzi wa hospitali zetu wako hapa. Hawa wapendwa hawashirikiani tu kwenye matukio kama haya, lakini wanashirikiana kwenye sayansi ya kumtibu mgonjwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa Afrika Mashariki wote tulikuwa tunakwenda Afrika Kusini kuchukua mionzi dawa kwa ajili ya kutibu wagonjwa wa saratani. Tulikuwa tunakwenda mpaka leo, maana yake mpaka tunaenda Afrika Kusini, na wakati mwingine ndege inakimbizwa kutoka Afrika Kusini kuwahi ili mionzi isiharibike, na wakati mwingine tunachukua taki. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, mlitoa bilioni 21, na sasa kwa Afrika Mashariki Ocean Road ndani ya Tanzania kuna kiwanda cha kuzalisha mionzi dawa. Maana yake nini? Tukimaliza kuweka vifaa hapa, maana yake badala ya hospitali hii kwenda Afrika Kusini kuchukua mionzi dawa, sasa wanakwenda Dar es Salaam Ocean Road na kuleta mionzi dawa. Hiyo ni kazi. Na kwa Afrika Mashariki na Kati, kwa Tanzania tumeingia, tumekuwa nchi ya tatu kwa kuzalisha mionzi dawa kwa Afrika nzima, nchi ya tatu. Na kwa Afrika Mashariki na Kati ni nchi ya pekee ambayo ina kiwanda cha kuzalisha mionzi dawa. Maana yake ni nini? Kenya watakuja sasa Tanzania, nchi zilizotuzunguka zitakuja sasa Tanzania.
Lakini nataka niwaombe pia wadau wengine wote. Moja ya mambo yanayosemwa kusababisha kansa katika ukanda huu wa Ziwa ni pamoja na kutumia maji ya kuoshea maiti na chloroform kuhifadhi samaki. Kwa nataka kuomba kwanza vyombo vyote vya udhibiti jambo hili lidhibitiwe, na nawaomba sana wananchi wanaohusika tuache tabia hii. Kwa kufanya hivyo tunaangamiza wananchi wenzetu. Hivyo napenda nitoe wito kwenu Wanabugando kulitunza jengo hili na hospitali yetu yote ili iweze kusaidia wananchi kwa miaka mingi ijayo. Nafahamu pamoja na kukamilika kwa jengo kuna baadhi ya huduma hazitaweza kutolewa kwa sasa, na kama mwenyekiti wa bodi alivyosema, tutahitaji kuboresha mitambo ya matibabu ya radiolojia na ununuzi wa vifaa vingine ambavyo vinaweza kugharimu zaidi kati ya shilingi bilioni 14 na 15. Zamani tumeambiwa wagonjwa wote walikuwa wanatibiwa taasisi ya Ocean Road Dar es Salaam, Lakini ilipofika mwaka 2000 tuna jumla ya hospitali 13 zinazotoa huduma ya matibabu ya ugonjwa huu, ambao kati ya hizo hospitali 6 ni za umma ikiwemo hospitali hii ya Bugando. Lakini takumbukwa kwa kushirikiana na wadau wengine ikiwemo serikali ya India na shirika la kimataifa la nguvu za atomic, serikali iliweka mashine za tiba ya mionzi zilizoanza kutumika mwaka 2017. Na kama wataalamu wetu walivyosema, kuanzishwa kwa huduma ya tiba mionzi hapa Bugando kulisababisha ongezeko kubwa la wagonjwa waliokuja kupata tiba hii na hivyo kufanya miundombinu iliyokuwepo kutotosheleza kulaza wagonjwa. Hata hivyo, pamoja na changamoto hiyo, uwepo wa mashine hizi umeleta unafuu mkubwa kwa wananchi wengi wa mikoa ya kanda ya Ziwa na ile ya magharibi mwa nchi yetu, ambapo hapo awali walilazimika kusafiri kwenda Dar es Salaam kutafuta huduma hizi za matibabu ya saratani. Ndugu wananchi, katika ujenzi wa jengo hili tulilolizindua ambalo limegharimu shilingi bilioni 5.5, serikali imechangia shilingi bilioni 2.9 na tayari bilioni 1.9 zimeshapokelewa. Kiasi kingine cha shilingi bilioni 1 kimetengwa kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha 2022/23.
Moja kati ya air fresh ambayo inafanya poa sana duniani ni Poppy. Lakini kwa huku kwetu Afrika imekuwa ndiyo air fresh watu wengi wanaiogopa sana kuitumia ama kuinunua. Na hii ni kwa sababu kwenye maduka kumekuwa na Poppy nyingi sana ambazo sio original. Yaani watu wametoa kopi na kupoteza kabisa kiwango cha uzuri wa Poppy. Yaani unaponunua ile feki ndani ya muda mchache unakuta harufu imepotea, lakini pia haina ile harufu ya Poppy yenyewe ambayo inazalishwa ni original. Lakini haimaanishi kwamba Poppy original hakuna. Hapana, Poppy original zipo, lakini ni je, utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Karibu sana, kwa sababu leo nataka nikuambie kwamba Poppy original zipo na zinapatikana Afrika nzima, hata Tanzania pia Poppy original zipo, lakini utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Kwanza, unaposhika box la Poppy original utaona lazima kuna sehemu imeandikwa DX, kwamba hiyo ndo kampuni ambayo inatengeneza Poppy. Lile box la Poppy ambayo sio original hakuna sehemu yoyote ambayo unaona kumeandikwa DX. Lakini pia unaposhika Poppy ambayo ni original, lile box lake juu hawajaweka nailoni yoyote ile. Poppy ambayo sio original utaona kwenye box pale wamekuwekea nailoni. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini pia ndani ukiingia pale ambapo unaitoa Poppy, Poppy original ukiitoa kwenye kifuniko chake juu utaona pale imeandikwa DX. Lakini Poppy ambayo sio original kwenye kifuniko chake utaona hawajaandika kitu chochote kile. Bado naendelea kukuambia ile Poppy ambayo ni original kwenye kifuniko utaona kuna upapi umepita pale wa gold. Utaona katika Poppy ambayo ni original ule upapi ni mdogo sana, lakini katika Poppy ambayo ni feki wameweka ule upapi ni mkubwa sana. Lakini pia pale ambapo umeshika Poppy original, wewe itikise, itatengeneza mapovu, lakini yale mapovu ndani ya dakika moja ama sekunde 30 utakuta povu lote limepotea. Poppy ambayo sio original, tikisa lile povu itakaa hata kwa dakika 15 halijapotea, ujue hiyo Poppy sio Poppy original. Lakini kama bado unataka kuendelea kujiridhisha, chukua Poppy original kwenye chupa yake, angalia chini, utaona kuna lebo ya moto, lakini pia utaona kuna expire date. Lakini ukishika Poppy ambayo sio original utaona hamna kitu chochote kile. Kama wewe ni mpenzi wa Poppy na muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kurudi katika Poppy, basi naomba nikwambia kwamba Poppy bado ipo na imerudi kwa kasi kubwa sana. Tena Tanzania inapatikana original, zipo za kutosha.